Na saa hii tena Mungu ametupa nafasi kupona kupitia lile neno, kuinuka kupitia lile neno, kubarikiwa kupitia lile neno, kufunguliwa na kufunguka kupitia lile neno, kugeuzwa na kuwa mtu mwingine kiroho, kiimani, kimwili na kimaisha kupitia lile neno. Lile neno nimeliona likiwafanya walio chini kuinuka kuwa juu. Nimeona kupitia neno hili kuwafanya mateka kuwa watu huru.
Oh yes.
Nimeona kupitia lile neno limewafanya wale watu waliotupwa, waliokataliwa, wasiofaa na wasioweza, Mungu akiwapa nafasi na kuwapa neema katika ulimwengu huu na kuwafanya kuwa kitu. Tunapoisoma Biblia katika maandiko matakatifu, unaona maeneo mengi na mahali pengi vile ambavyo mtu anayefanana na hali yako kifamilia, kimwili, kimaisha, changamoto mbalimbali, na vile lile neno linavyoweza kumpeleka mahali pale. Hivyo wote tunapokwenda kwenye standard ya hili neno la Mungu, ni nini kinachotokea? Matokeo yale yale yaliyowapata baba zetu wa imani waliokwisha kututangulia, Ibrahimu, Isaka na Yakobo, Paulo na mitume wengine, kadhalika na waamuzi wote, wafalme na watakatifu, matokeo yale yale yanakwenda kutupata. Ndiyo Paulo anachokiandika na kukisisitiza ya kwamba Bwana atupe neema, atujalie nafasi na atujalie uwezo, ili tuweze sisi ambao tulikuwa ni watu tofauti, tusingeweza kustahili kuja kwenye jukwaa moja na mitume, manabii, wafalme na watakatifu na waamuzi, tuweze kuletwa kwenye jukwaa moja ili tuweze kuwa watoto wa baba mmoja ambao tuna roho yule yule mmoja ambaye ndiye anayetia uzima, ndiye anayeuleta wokovu, ndiye anayeleta tumaini, ndiye anayeleta baraka, ndiye anayeleta mapinduzi na mageuzi kwenye maisha, ndiye anayetupa kuishi na ndiye anayetupa kuiona tumaini letu, kadhalika vile walivyoona mababa zetu. Tena inakwenda mbali zaidi na kuandika waraka ule kwa Waebrania ya kwamba Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele. Aliyoyafanya jana, tukikutanishwa kwenye eneo la neno lake, anayafanya leo, na atakayoyafanya milele ijayo, tukikutanishwa ndani ya neno lake, ana uwezo wa kuyadhihirisha sasa. Lile neno linaumba utu, lile neno linaumba maisha, lile neno linaziumba baraka, lile neno linaiumba neema, lile neno linaiumba heshima, lile neno linaumba utukufu, lile neno linaliumba tumaini, lile neno linaiumba ishara, ajabu na miujiza. Lile neno lilivyoiumba dunia ndivyo litakavyokuumbia dunia yako wewe. Lile neno lilivyoumba ulimwengu ndivyo litakavyotengenezea ulimwengu wako wewe. Oh, lile lile lilivyonenwa siku ya kwanza mianga ilipoumbwa na ulimwengu ulipoumbwa, bado halijapungua nguvu, ni lile lile, na makali ni yale yale, na uwezo ni ule ule, na utukufu ni ule ule, na heshima ni ile ile, haujapunguka. Napenda sana mara kwa mara narudia tena na tena maneno yale ya kitabu cha Yoshua, cha Yohana Mtakatifu sura ile ya 17. Kristo Yesu anapoomba akiwa yuko bustanini, akiikabili ile mauti inayokwenda kukabiliwa pale msalabani, ambayo ingelimpata mwanadamu, lakini yeye anaikabili ili aikomeshe mwenyewe kwa kazi ya msalaba.
Lakini anajua kabla hajasulubiwa alitembea kwenye utukufu, alitembea kwenye heshima, alitembea kwenye uweza, alitembea kwenye kibali, alitembea juu ya ishara na ajabu za kutisha. Anawaambia ya kwamba utukufu ule, anamwambia baba yake, utukufu ule ulionipa mimi na mimi nimewapa wao. Kile ambacho kinatukutanisha katika platform, katika jukwaa la udhihirisho wa neema na udhihirisho wa nguvu za Mungu, kinachotukutanisha ni lile neno la uzima ambalo Petro analitamka na kuandika ya kwamba sisi tunalo lile neno la unabii ambalo mkilitazama mtakuwa mnafanya vema. Lile neno, ingawa mtu anakaa katika giza, lakini lile neno linaleta tumaini la nuru kubwa. Lile neno tunalo sisi, na tukilitazama kila aliyoko gizani atauona mwanga mkuu. Ndilo lile neno ambalo tunalokwenda kuliangalia na kuchukuliwa nalo kutoka saa hii ya leo. Hivyo unaweza ukamwambia rafiki, jamaa, familia, ndugu na watu wengine waweze kusikia saa hii na kutazama saa hii televisheni ya Tanakh na redio ya Tanakh FM, ili Bwana wa majeshi afanyaye kwa ajabu, atendaye yasiyotendeka, aweze kukudhihirishia huo utajiri na huo utukufu na hiyo neema na hiyo heshima katika jina la Yesu. Kwa nini nimelizungumza neno kwa haraka? Nataka ujue vile lile neno lilivyo ndivyo na maisha yako katika macho ya Mungu yanavyoonekana, maana lilitolewa kwa ajili yako. Maandiko yanasema Isaya ile sura ya 6 na mstari ule wa 9, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Yesu ni neno la Mungu na kwa ajili yetu anatolewa. Sasa vile neno lilivyo ndivyo anayekutazama akuonavyo, na ndivyo ikupasavyo kutenda. Ndiyo maana tunaiangazia Biblia katika msimu huu na kuangalia vipindi 7 vya kibiblia ambavyo ndiyo maisha ya mwanadamu yalivyo. Yana vipindi 7 ambavyo vinapita na kuendelea kwenye maisha yake. Oh, Bwana wa majeshi anavyokufunua kwenye maneno haya, anataka na ule uzima ulioko ndani yake ukayaingie maisha yako, na makosa ya kila namna yapate kurekebishwa, na anguko la kila namna lipate kurekebishwa, na palipoinuka kama kilima kisichopandika, maandiko yanasema patashushwa, na kwa kila bonde litajazwa, na kila palipopotoka patakuwa pamenyoshwa, na kila palipoparuza patalainishwa. Hayo yote yanafanyika na yanatokea ili lidhihirike lile neno lililokwisha kuandaliwa kwenye maisha yako katika jina tukufu la Yesu. Hivyo neno la Mungu limegawanyika maeneo haya yote, ambayo ukifungua macho yako na kutazama unakwenda kuona vile ambavyo maisha yako yanavyoyafanania maisha yalivyo katika maandiko matakatifu. Kwa sababu hiyo, siku hii ya leo tunaingia kwenye eneo lingine. Kumbuka tunaangalia vipindi vile 7 vya kibiblia. Kipindi cha kwanza ni kipindi cha uumbaji, ama ni kipindi cha mwanzo, ni kipindi cha kuzaliwa, na kipindi cha pili ni kipindi cha kujaribiwa, na kipindi cha tatu baada ya kujaribiwa ni kipindi cha kuongezeka, na baada ya kuongezeka ni kipindi cha hukumu. Baada ya kuongezeka ni kipindi cha hukumu. Leo tunaangazia sehemu ya 4 ya vipindi vile 7 vya kibiblia ambavyo ni maisha pia ya mwanadamu. Mwanadamu huanza, mambo huzaliwa kwenye maisha yake yeye mwenyewe ama vitu vyake, uzao wa tumbo lake au wa mikono ya kazi za mikono yake, ama shughuli na mipango yake.
Na baada ya kuzaliwa kunatokea kujaribiwa, na baada ya mjaribu kuja kukujaribu, majaribu yale yanayotokea pale baada ya kitu chema kuzaliwa si yale Mungu anayoyaleta, ni yale majaribu ya majaribio ya kukuangusha, kukushusha chini, kukukatisha tamaa, kukuondoa kwenye eneo la urithi wako, kukuondoa kwenye sehemu ya utukufu na heshima yako. Na baada ya majaribio hayo inatokea neema ya ongezeko. Baada ya kuongezeka, baada ya kuzidi, baada ya kutamalaki, sasa Mungu ndio anatokea kuja kufanya hukumu. Sasa si shetani tena kama ilivyokuwa sehemu ile ya pili, nataka kufanana na hapa wakati wa kujaribiwa. Hapa si shetani tena, hapa ni Mungu mwenyewe anakuja kuleta hukumu. Kila baada ya vipindi hivyo vinavyotokea, kipindi cha nne kwenye maisha, Mungu anapitisha hukumu, inapita kwenye maisha. Ukiangalia kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya 7 na mstari ule wa kwanza, kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya 7 na mstari wake wa kwanza, alafu tena kitabu kile cha Mithali sura ile ya 14 na mstari wa 11. Mwanzo sura ile ya 7 na mstari wa kwanza. Tafadhali kama umeipata mchungaji wangu nisaidie kusoma.
Ndiyo baba, inasema Bwana akamwambia Nuhu, ingia wewe na jamaa yako yote katika safina, kwa maana nimekuona wewe u mwenye haki mbele zangu katika kizazi hiki.
Ndiyo.
Katika wanyama wote walio safi ujitwalie saba saba, mume na mke, na katika wanyama wasio safi wawili wawili, mume na mke. Tena katika ndege wa angani saba saba, mume na mke, ili kuhifadhi hai mbegu juu.
Asante sana. Ukisoma kitabu hicho chote utaona pale ambapo unabii ambao Mungu alimpatia Nuhu sasa unakwenda kutimia, akimwambia kwamba atakwenda kuangamiza. Na wataalamu wa maandiko, yaani wanathiolojia, wanazungumza kwa habari ya babu wa Nuhu, yaani Henoko. Katika maandiko matakatifu, Henoko alipokuwa akitembea pamoja na Mungu na akiishi na Mungu, Bwana akamsemesha na kumzungumzisha, akamwambia kwamba angalia mambo haya ambayo yanatendeka na mambo haya ambayo yanatukia juu ya uso wa nchi, amekasirishwa nayo. Yaani alikuwa anaizungumzia dhambi ya dhuluma. Ukiangalia kwa nini Mungu aliangamiza ulimwengu wa kwanza, ni kwa sababu ya dhambi ya dhuluma. Dhuluma ndiyo iliyosababisha Mungu akaangamiza hicho kizazi cha kwanza cha wana wa wanadamu, ambacho kilikuwa ni kizazi cha Kaini, ambaye alikuwa anataka aliyemdhulumu ndugu yake Habili maisha na uhai. Mungu alimhukumu Kaini yeye kama yeye kwa kumlaani kwamba hatakuwa na kikao duniani na kwamba ardhi itakataa kumzalia matunda na kwamba atakuwa mtoro juu ya uso wa nchi. Baada ya hapo maisha yaliendelea na uovu ukazidi na ubaya ukaongezeka. Tukio lililokuja kufuata baada ya hapo ni Mungu kushuka tena na kutaka kuiangamiza dunia yote. Hiyo ni miaka mingi sana sasa inapita, takribani miaka 1000 kutoka pale kwa Henoko mpaka gharika ya Nuhu. Pita miaka 1000 pale, lakini bado maasi na uchafu na uovu unazidi na unaendelea. Na Mungu akaangamiza kila kitu juu ya uso wa nchi, isipokuwa katika kila maangamizo na katika kila hukumu na katika kila pigo kuna upande wa kuokolewa na kuna upande wa kuhukumiwa. Maana Mungu hahukumu wema pamoja na wabaya. Mungu hahukumu waovu pamoja na wema. Hukumu ya Mungu inapokuja, Mungu anakuja kupiga pale ambapo panastahili pigo. Na kila baada ya vipindi ambavyo Biblia tunaiona, utasoma sana maandiko kwenye kila kitabu. Tutoka hapo utaenda kusoma kitabu cha Yoshua. Utaona ndani ya kitabu cha Yoshua Unaikuta hukumu pale mataifa ya maovu ambao uovu wao ulikuwa umekwisha kutimilika yanaanza kupigwa na utimilifu wa hukumu ile ambayo Mungu alisema na Baba Ibrahimu miaka mingi sana iliyokwisha kupita. Ndani ya hukumu kama vile Sodoma na Gomora ambayo Mungu mwenyewe alihukumu haisimami juu ya uso wa dunia, imeonekana kuwa ni giza nene. Familia inayotembea ndani ya laana ya Mungu na nchi na ardhi inayotembea chini ya laana, na mtu anayefanya kazi ambayo imetembea juu ya laana haisimami. Kwa hiyo kuna maeneo ambayo nataka nikupitishe uone, ikiwa ni maeneo yaliyopigwa na hukumu ya Bwana, lazima uangalie nini cha kufanya, kwa sababu eneo lililopigwa hukumu, Israeli ni taifa kubwa, taifa lenye nguvu, taifa lenye uwezo na lenye fahari, lakini maeneo ambayo Kristo aliyapiga akayalaani hayajasimama hata sasa, ni magofu, hayajengeki. Watajaribu lakini hayasimami. Sodoma na Gomora haisimami, haijengeki, haiwezi, kwa sababu Mungu ameipiga kwa hukumu. Kwa hiyo maeneo ambayo Mungu anayapiga kwenye ulimwengu, kwenye maisha ya mwanadamu, kuna uzao, kuna watu na kuna vitu vinatembea ndani ya hukumu, na ndani ya hukumu ile wanajikuta hawasimami, hawawezi kushinda, hawawezi kufanikiwa, hawawezi kuinuka, kwa sababu wameingia kwenye majira na wakati wa ukame na wakati wa ukavu na wakati wa uharibifu. Mji mwingine uliolaaniwa na Yesu Kristo alipokuwa katika injili yake ni Kapernaum yenyewe, lakini vile vile Bethsaida ni mji ambao Yesu mwenyewe aliulaani, na ulipolaaniwa wakati wa Yesu akipita mpaka leo haujasimama, sawa na ule mtini aliyoulaani baada ya kutaka tini kutoka juu yake, lakini asipate. Maandiko yanasema asubuhi yake ukaonekana na wanafunzi wake ya kwamba umenyauka mpaka shinani, hawezi kusimama tena. Hukumu ya Mungu inaogopesha na hukumu ya Mungu inatisha. Ndivyo Mungu atakavyomaliza uzao na historia ya mwanadamu na ulimwengu wa sasa ambao mwanadamu anaishi juu yake. Wote utakuja kupigwa kwenye hukumu kubwa. Na watu wengine husema Mungu hataweza kuangamiza viumbe vyake alivyoviumba vyenyewe. Mungu hataweza kuangamiza, atasema tu, lakini baadaye atarudisha moyo, atawaacha. Alifanya hivyo wakati wa Nuhu, akaendelea kufanya hivyo kwa Kora njiani alipokuwa akipinga pinga mpango wa Mungu wa kukomboa Israeli kuitoa utumwani. Akafanya hivyo hivyo kwenye miji kama ambayo ninakueleza sasa hivi, ambayo haisimami tena mpaka sasa. Akafanya hivyo hivyo Sodoma na Gomora. Akafanya hivyo hivyo kwa mnara wa Babeli na wao waujengao. Akafanya hivyo hivyo kwa mzao wa Kaini na yeye mwenyewe. Alifanya hivyo na hawezi akashindwa kufanya hivyo mwishoni. Cha kufahamu ni kwamba vipindi hivi vya kibiblia ni halisi na vinadhihirishwa kwenye maisha ya mwanadamu. Kila Mungu anapokuongeza, kila Mungu anapokuzidisha, kila Mungu anapokubarikia, kila Mungu anapokuinua, unajikuta unaweza ukaangukia kwenye mtego wa kumsahau Mungu ni nani na ukavutia hukumu ya Mungu juu ya maisha yako. Ndivyo ambavyo Musa anawaonya wana wa Israeli akiwaambia kwamba angalieni leo hii mnaingia nyie katika hiyo nchi ya ahadi. Angalia mtakapokwisha kula na mtakapokunywa, msije mkasema mioyoni mwenu Bwana ni nani? Sababu hiyo anasema ya kwamba mtatolewa katika hiyo nchi na mkaenda mkawa watumwa katika mataifa mengine, mkawaonyesha adui zenu visogo, mkatendwa uovu na mabaya. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anachokipiga sio mtu. Mungu anachokipiga ni attitude, ni hulka, ni mwenendo, ni dhambi, ni roho. Anasema Ezekieli, Kila roho itendayo dhambi, ile roho inayotenda dhambi ndiyo itakayokufa. Kwa hiyo viko vipindi vya hukumu kwenye maisha ya mwanadamu ambavyo lazima ufahamu kwamba pamoja na kuumbwa, pamoja na kujaribiwa na kushinda majaribu, pamoja na kuongezeka juu ya uso wa nchi, lakini iko hukumu ya Mungu, si ya mwanadamu, ambayo inaweza ikaja juu ya maisha ya mtu. Na hukumu ile inakuja kuhukumu. Kila mtu atahukumiwa na Mungu sawa sawa na matendo yake aliyoyafanya. Unapopewa nafasi na Mungu za kumkaribia Mungu, ni Baba mwenye upendo, anatoa sababu elfu na anakupa nafasi elfu za kumkimbilia, maana anajua ulimwengu jinsi ulivyoumbwa na jinsi ulivyo. Iacha dhambi ikaendelea kumea ndani ya muda uliopitiliza. Na kibiblia, unapoisoma maandiko matakatifu, kila baada ya miaka 2000 kuna mambo makubwa sana yaliyotokea kwenye historia ya dunia. Kila baada ya miaka 2000 kuna mambo makubwa sana yaliyotokea duniani. Baada ya miaka 2000 ya kwanza ya dunia kuumbwa, kilichotokea ilikuwa ni gharika ya Nuhu. Maana unapoisoma Biblia, Adamu mpaka sasa kuna miaka 6000 na michache. Adamu mpaka sasa kuna miaka 6000 na michache. Sasa ukisoma kuanzia pale Adamu alipokuwa mpaka anapokuwepo gharika ya Nuhu, pale kuna miaka 2000. Mungu akahukumu ulimwengu. Kutoka gharika ya Nuhu mpaka Yesu alipokuja duniani pana miaka mingine 2000, na kutoka Yesu mpaka sasa ni miaka 2000 na michache. Narudia tena, kibiblia unapoichambua na kuisoma Biblia, kila baada ya miaka 2000 mambo makubwa yaliupata ulimwengu wote, sio mtu mmoja mmoja, sio taifa wala sio kabila, dunia nzima kuna kitu kizito kilitokea. Miaka ya kwanza 2000 ilitokea gharika ya Nuhu, na miaka ya pili 2000 iliyofuatia kuifanya miaka 4000 kutoka Adamu, Yesu Kristo alidhihirishwa. Na miaka kutoka Yesu mpaka sasa ni miaka 2000 na ziada, ambapo ndio maana watheolojia wengi walisema mwaka ule wa 2000 utakapotimia itakuwa ni mwisho wa dunia. Si kwamba walikuwa wanajaribu kufanya bahati nasibu, isipokuwa ilikuwa ni historia ya mambo mazito na mambo makubwa yaliyokuwa yanatokea. Na sasa hivi tuko kama kipindi cha bonus hivi. Jambo kubwa litakalotokea ni jambo gani? Ni mwisho wa ulimwengu, kwa sababu Kristo Yesu amesema mwenyewe baada ya tukio lake yeye kuja kwa mara ya kwanza, tukio litakalotokea baada ya pale ni unyakuo. Ni mwanadamu atanyakuliwa na Mungu ataleta hukumu juu ya uso wa nchi. Tuangalie na hukumu ambazo zingine nitazizungumza kila baada ya miaka 1000 hapo katikati kuna mambo ya kadiri yaliyokuwa yakijitokeza. Lakini unapoisoma na kuitazama hukumu ya kwanza ambayo ilitokea juu ya uso wa nchi, ambayo yalitumika maji kuangamiza ulimwengu wote. Hukumu ile ya kwanza ilitokana na dhuluma. Unapoisoma Biblia yako utaona anasema kwa sababu dhuluma ya wanadamu ambayo imekuweko juu ya uso wa nchi, Mungu akaamua kuhukumu ulimwengu. Sasa jiulize, tunaishi kwenye kipindi cha namna gani?
Dhuluma imekuwa mbaya kuliko ya wakati hata wa Nuhu. Sasa hivi huwezi ukasema unajenga kitu kikubwa kama Nuhu alichokijenga bila ulinzi. Utakuta zile mbao zimeibiwa, na utakuta ile lami imeibiwa, na utakuta hata hao mafundi wameiba misumari, wamechukua vifaa vya ujenzi, wameenda kuficha majumbani kwao. Hukumu inakuja duniani mara ya kwanza kwa sababu ya dhambi ya dhuluma. Watu walikuwa na dhuluma. Corruption, tafsiri ya Kiingereza ndiyo iliyokuwa imetumia. Sasa ukiangalia dhuluma kwa ukubwa wake, rushwa, mioyo mibaya, matendo mabaya, kutokupenda, kutokuthaminiana, kutokujali na mambo mengine machafu yanayofanana na hayo. Je, kizazi cha sasa kitasimama mbele za Mungu na kusema ni kisafi zaidi na kinastahili mema zaidi ya wakati ule wa Nuhu, ambapo ulimwengu wote uliangamia kwa sababu ya dhambi ya dhuluma peke yake? Dhambi ile ilisababisha mwanadamu akapunguziwa miaka ya kuishi. Waliishi wakina Adamu miaka 630 maisha ya Adamu. Waliishi wakina Seti miaka 610 maisha ya wakina Seti. Wakaishi wakina Enoshi miaka 610 miaka yao. Wakaishi wakina Methusela miaka 690 na 969. Miaka ya Methusela 969. Baada ya hapo akaishi wakina Henoko miaka 300. Akaja akazaa mtoto. Baada ya miaka 300 akazaa mtoto. Wakaishi wakina Nuhu miaka 300. Mungu akamwambia nataka nihukumu ulimwengu. Miaka 300 miaka ya Nuhu. Lakini akamwambia, akasema hivi Mungu, sitashindana na mwanadamu kwa sababu moyo wake siku zote umewaza mambo mabaya. Unawaza zinaa, unawaza ushirikina, unawaza uchawi, unawaza wizi, unawaza uongo, unawaza uharibifu, unawaza uchafu, unawaza yasiyofaa machoni pa Mungu. Mungu akaona ili asighadhibishwe na dhambi ya mtu mmoja kwa miaka mingi na karne nyingi, akasema maisha yake mwisho itakuwa ni miaka 120 peke yake. Na baada ya hapo ukaona pigo lililotokea katikati ambalo halikuwa la ulimwengu mzima, bali Mungu alianza kupiga watu kadha wa kadha. Baada ya kuona uovu umeendelea, ameipiga mwenyewe Israeli mara nyingi sana. Kila ilipojisahau ikainua maeneo yaliyoyaita mahali pa juu. Unapoisoma Biblia ukaona sehemu imeandikwa mahali pa juu, maana yake walikuwa ni imani ya kipagani ya kuabudu miungu, ambapo waliamini kwamba kila sehemu ya juu, yani kwenye kilele cha mlima, sehemu yoyote, ina maana utakatifu unavyozidi kwenda juu ya mlima ndio mahali pale panapozidi kuwa patakatifu. Na wakachukua sanamu na miungu mingine, ushirikina na uchawi, wakaiweka pale, wakaisujudia. Mungu akaipiga Israeli na kuipeleka utumwani, kwa sababu Mungu anaichukia dhambi na dhambi anaihukumu. Halikadhalika unaona maandiko matakatifu yanazungumza kwa habari ya baba Ibrahim aliyekuwa akiishi maisha safi, maisha ya kumcha Bwana na kumsikiliza na kumtii Mungu. Lakini huyo nduguye ambaye alikuwa ni mtoto wa kaka yake mkubwa akatoka hapo kwenye nyumba yake mwenyewe akaenda kwenye bonde la Sodoma na Gomora. Huko aliikuta dhambi ya kila namna. Zaidi sana akaikuta dhambi ya ulawiti, dhambi ya ushoga, dhambi ya mwanamke kutaka kulala na mwanamke mwenzake na mwanamume kutaka kumwoa mwanamume mwenzake. Dhambi ile Mungu alighadhibikia, ndiyo dhambi iliyosababisha Sodoma na Gomora Ikaangamizwa. Dhambi ya mapenzi ya jinsia moja ambayo sasa inapigiwa debe na mataifa makubwa, ambayo sasa imekuwa ni fasheni mpaka kwenye vyombo vya habari, mwanamume akiwa na tabia za mwanamke, akivaa na kuishi na kutembea kama mwanamke, akiongea na akiwa kama mwanamke, anapewa nafasi kwenye vyombo vya habari, kwenye matelevisheni na kwenye maredio na kwenye mitandao ya kijamii. Anaitwa kwenye mikusanyiko ya watu ahutubie, anapigiwa chepuo, na hata wanasiasa wengine wanaangukia mtego kwamba yule ni msemaji, anaweza kusema, ila anaongeaje? Ni mwanamume aliyeamua kuwa kama mwanamke, kutembea kama mwanamke, kuongea kama mwanamke, kuwa na hulka za mwanamke. Hiyo ni dhambi iliyoisababisha Sodoma na Gomora mpaka leo haijasimama, haijaweza kujengwa tena. Watu wanatafuta pa kuishi, lakini mamilionea wameshindwa kuirejesha Sodoma, wameshindwa kuijenga Gomora. Mataifa yenye utajiri wa mafuta, mataifa yenye utajiri wa madini, mataifa yenye utajiri na uwezo wa kijeshi, wa kivita, wa kiuchumi, hayajaweza kuifufua nchi ambayo Mungu aliipiga kiberiti kwa dhambi ya ushoga. Leo ushoga ni haki ya kibinadamu. Leo ushoga ni kitu kinapigiwa debe. Leo ushoga ni kitu watu wanapenda, ni kitu kinakumbatiwa, ni kitu cha kuvumilika, ni kitu cha kushabikiwa, ni mambo ya kuogofya. Geuka Tanzania, geuka Afrika, geuka ulimwengu. Dhambi inaleta hukumu, dhambi inavutia mkono wa hukumu. Mungu ataihukumu dunia, na miaka 2000 tunayoishi ndani yake ni miaka ya mwisho. Hakutakuwa na sababu yoyote ya kizazi hiki kujitetea mbele ya kizazi kile kilichoangamia wakati wa Nuhu. Hakutakuwa na sababu ya kizazi hiki kuokolewa zaidi ya mbele ya kile kizazi kilichoangamia cha Sodoma na Gomora, maana wao hawakuziona ishara kizazi hiki kinachoziona, maana wale hawakuona injili inayohubiriwa saa hii, maana wale hawakuwa na Mwokozi aliyewafia msalabani au aliyejitoa kwa ajili yao. Mungu ametoa kila kitu ili ampe mwanadamu nafasi ya kuokoka. Tubu mara moja. Dhambi inaleta hukumu, na Mungu akihukumu ulimwengu, Mungu akihukumu dunia, Mungu akihukumu dhambi, ndani yake kuna watu ambao wanatembea katika njia zisizo haki. Hao watauona hukumu na wataiona mwisho ulio mbaya na wa kuogofya kama nini. Ikimbie mara moja hukumu ya Mungu, maana iko nafasi kwenye kila hukumu. Kuna kundi litakalookolewa na kuna kundi litakaloangamia, maana ni ya kupita. Maofisi yakamezwa, maana ni ya kupita. Vyeti vya ndoa vikamezwa, maana ni vya kupita.